Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa. Habari ndugu, dada na familia ya Heartdwellers. Sote tupate neema ya kumwamini Bwana katika majaribu. Samahani nimekosekana kwa muda. Samahani kwa kuchelewesha ujumbe kwenye chaneli kwa muda mrefu. Natumaini mmefurahia jumbe chache zilizochapishwa za hivi punde kutoka kwa mmoja wa mapadri wetu. Tumemaliza tu sherehe ya ndoa yetu ya kitamaduni na ilikuwa wiki yenye shughuli nyingi. Nitakuwa nikichapisha baadhi ya jumbe ambazo Bwana alinipa siku zilizotangulia kabla ya sherehe ili kunitia moyo, kwani alionya kutakuwa na majaribu mengi ya kunifanya nitamani kukata tamaa kwa mambo mengi wakati huo, na ilikuwa vigumu, na hayo yote yalikuwa yakitangulia kabla ya chaneli kusimamishwa kwa muda. Lakini Bwana alikuwa mwaminifu na rehema zake zilishinda hukumu kama inavyofanya siku zote. Nilikuwa nimeshughulikia hali fulani bila hekima na huruma, na pia sikufuata shauri la hekima. Kwa sababu hiyo, sasa nilikuwa nikionyesha matokeo ya kutotii kwangu, na lilikuwa jaribio gumu sana sana. Nilikuja mbele za Bwana. Samahani, nimekuwa nikihisi kuterereka katika utambuzi na kutokuwa na uhakika kuhusu mengi sana. Bado nina wasiwasi na uoga mwingi kuhusu jaribio hili au zaidi lililo mbele. Sina uhakika naweza kuistahimili tena. Bwana, asante kwa kucheza wimbo huo, kwa sababu sikuwa na uhakika kama ulitaka kuzungumza nami au la. Kama kando, Bwana alicheza wimbo wa Kari Jobs, Sema Nami. Kwa hivyo nilihisi alitaka nitulie na kusikiliza sauti yake. Yesu alianza mara moja. Mpendwa wangu, huwa natamani kuongea nawe, na ndiyo maana nilikufanya usali sala ya binding prayer asubuhi ya leo ili kuondoa ukandamizaji mwingi wa kishetani uliokuwa chini yake. Kumbukeni, mnapokuwa katika moto, mimi niko katika moto pamoja nanyi. Uvukapo maji ya taabu, mimi nipo pamoja nawe. Mambo sio mabaya kama inavyoonekana, mpendwa. Unasukumwa sasa hivi na mapendekezo mengi, pepo wa hatia na kulaaniwa. Sikuhukumu, ingawa nimekuadhibu. Sikuhukumu mpendwa. Ulifanya kile ulichohisi kufanya katika usafi wa moyo wako. Kumbuka, si hukumu kamwe matendo yako, bali nia yako mpendwa. Bwana, hii ndiyo sababu ya milango wazi au dhambi isiyoungamwa. Je, hiyo ndiyo sababu umeondoa ulinzi wako? Yesu akajibu, hii ndiyo sababu ya mambo mengi mpendwa. Matokeo yake yatakuwa mema, niamini mimi, nawe utahesabiwa haki. Niamini mimi mpendwa, ninafanya kile unachouliza, sio tu jinsi unavyoona kuwa. Inakuacha ukiwa umechanganyikiwa na huna uhakika, kwa sababu ninaandika moja kwa moja na mistari potovu. Laana hizi zimetua ili kukufikisha kwenye maangamizi yako, lakini nitaigeuza kwa wema. Hakuna kati ya silaha hizi zitakazoundwa dhidi yako zitakazofanikiwa. Lakini umejifunza somo gumu sana katika utii na upendo. Ni muhimu sana mpendwa kusonga mbele kwamba umsikilize mpendwa huyu kwa uaminifu, hata kama maoni yake hayana maana au ni kinyume na yale ambayo nimekuuliza ufanye.
au yale ambayo umefundishwa katika huduma hii. Fanya hivyo tu kwa upendo kwangu mpendwa, na uombe. Nitamuongoza na kumsahihisha mpendwa huyu kwa wakati. Kadiri mnavyoshindana kwa njia yoyote ile, hata kama ni ugomvi wa upole, ndivyo mashetani watakavyokuwa na uwanja kati yenu, kutoa kila aina ya mapendekezo na mishale ya moto, kusababisha nafsi hii kuyumbayumba katika mawazo yake juu yako na kusababisha ugomvi mpendwa. Pia nilitaja hapo awali kuwa haukuwapenda kweli wale ambao wamekuumiza. Daima kuna njia bora za kufanya na kusema mambo. Uponyaji wa roho hizi na mioyo yao itachukua muda, lakini amini mchakato huo. Wakati wa sherehe utakapofika, hautakuwa na mkazo kama unavyofikiria. Waache wawe na maoni na mitazamo yao kukuhusu kwa sasa. Nitaleta nuru ya ukweli hadharani mpendwa. Endelea kukaa chini na kuruhusu kukandamizwa na kukanyagwa. Katika haya yote ninatumia kwa utukufu wangu wapendwa, kwa utukufu wangu daima. Kumbuka hilo. Ingawa itakuwa ngumu zaidi kabla ya kuwa bora, tumaini maneno yangu kwako mpendwa, na simama kwa imani. Je, sijawa mwaminifu hadi sasa kukuongoza? Unahitaji nguvu isiyo ya kawaida, ujasiri na azimio. Msitikisike wala kutatizika, bali kwa kila neno au mtazamo mkali, jibu na wema, msamaha na upendo, unapoendelea mbele na kile nilichopanga na kukusudia kufanya. Bwana, samahani, wasiwasi mwingi na woga unanitawala. Yesu aliendelea, amani mpendwa wangu, amani nawapa sasa. Kila kitu kitakuwa sawa. Ndio kutakuwa na mavutano, lakini haitakuwa mbaya hata nusu kama vile adui anavyoifanya ionekane hivi sasa. Usijali kuhusu mpendwa wako, mwache mikononi mwangu. Ana vita kubwa akilini mwake na mashambulizi dhidi ya imani yake pia, lakini mimi ninapigana vita vya yake. Mpe nafasi na uhuru anaohitaji kushughulikia mawazo yake na kupita jaribio hili bila kudhurika. Endelea kusihi damu ya Yesu juu ya kila mradi, juu ya mipango iliyo mbele yako na juu ya ndoa hii. Unaona mambo yanakwenda kama nilivyopanga, sio vile adui alivyopanga. Kumbuka hilo. Mimi ni Mungu, ninaona miaka mingi mbele yake, yaani shetani mpendwa, na wasaidizi wake wadogo mapepo wanafanya kazi kwa ajili yangu. Wanahisi kuwa wana uwezo wa juu kama vile kule Gethsemane, lakini nilijua vyema saa ya kujaribiwa iliyokuwa mbele yangu. Vivyo hivyo na Baba yangu, kwa sababu wakati wao ulikuwa umefika. Lakini siku zote nilikuwa nikifahamu hakuna kitu kilichonishangaza. Kwa hivyo hakuna kitakachokushangaza mpendwa wangu. Ingawa inaonekana kana kwamba zulia limevutwa chini yako na umepotea na uso uko peke yako, nilikuonya kabla ya wakati, nimekupa ushauri na nimekuambia mwisho uliotarajiwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na unyongovu, huzuni au hofu, hata kukiwa giza au kuonekana kuwa na giza. Kumbuka, kutakuwa na nuru mwishoni, furaha, sherehe na ushindi. Kumbuka hilo mpendwa, na ushikamane na maneno yangu, kwa sababu haitakuwa rahisi. Sishangai hata kidogo na mambo yanayokwenda ipasavyo kwa uzuri sana. Tarudia, sishangai hata kidogo na mambo yanakwenda ipasavyo kwa uzuri sana. Niamini mimi, Na uangalie na uone nitakachofanya. Nitakuacha ukiwa na mshangao tena kwa uaminifu wangu. Endelea kukaa katika sehemu ya toba na kuomba msamaha, kuonyesha wema na upendo, lakini sio mahali pa hatia au laana. Nimefuta dhambi yako na kukuita safi mbele yangu. Kwa hiyo inazaa kurudia mdogo wangu. Songa mbele katika usafi wote wa moyo. Mimi niko pamoja nawe kwa ajili yako, na nimekwenda mbele yako ili kunyosha njia na kuleta nuru kwa mambo yaliyofichika na vivuli vinavyokuzunguka. Na kupenda mdogo wangu, aliye kwako ni mkuu kuliko wale walio kinyume chako. Waombee adui zako, wafanyie wema wale wanaokudhuru, na wabariki wale wanaokulaani, na uniamini mimi. Na huo ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Bwana.